Guys, how are you? Maybe kwenye ni asubuhi, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Habari zenyu? Hapa ni Apostle Nancy. Amekuja amejanjaa, nimesikia, nimebarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo tunaendelea na kazi, kazi, kazi. Niwaambia kazi ni back to back. Sasa hakuna kitu ingine, ni kufanya kazi. Nataka kushukuru kwa wageni wetu, naitwa Apostle Nancy, nimemwambia. Nataka kushukuru Mungu kwa wale watu wana subscribe, share, comment and like. Endeleeni kushare, share, share. Wacha tuende to loading to 10K. Tukifika 10K, ai, nayo injili inasonga mbele. Kwa hivyo Mungu abariki sana, Mungu ainue, Mungu atende mema. Kazi ni kuomba, nilikuwa kwa maombi, kuna kipindi hamkuniona. Nilikuwa ni kwanza nimeenda kwa maombi, niulize Mungu unatakaje na maisha yangu? Na maisha yangu ni kwenda ni kusonga na injili mbele na kusaidia wale wanataka kusaidiwa na kukutana na watu different different, tujue stori za watu ni wanaendeleaje, na Mungu ataendelea kuwabariki. Leo guest wangu ako hapa, sitaki kumuita, sitaki kusema ni nani, lakini ako hapa, nataka ajisemee yeye anaitwa nani. Hey, karibu sana, salimia watu wangu.
Asanti sana. Mi wananitambua kaa Karuruma in the area representing the kingdom of Jah. Jah ni Mungu.
Aha, okay.
Representing.
Una represent Jah.
Na represent Jah.
I like that.
Kingdom of Jah.
Kingdom of Jah.
Yeah. Na mimi niko na furaha sana. Kitu ya kwanza, mi yenyewe nimebambika kukam kwa hii show yako. Ni Msombero, upande wa Msombero umetuangalia vizuri.
Sinajua mimi ni mama.
Si tume appreciate plus pia uchuo ndo iko kwa wingi ndio hii. Tuna? Yaani nasikia nimefurahia hata kaa inaweza wezekana uniitage kila siku. Naweza furahia sana. Juu hiyo msombero sijarasi kukula hivyo. Nimeenjoy manze.
Ni Mungu, ni God, ni God.
Ni Mungu man.
Sasa tunataka tukujue wewe unaitwa nani?
Mi wananitambua kaka Karuruma, hiyo ni jina ya online. Majina zangu kamili mi najulikana kama Daniel Kimani. Daniel Kimani hiyo ndio jina yangu saa full.
Okay, Karuruma ni ya online.
Karuruma saa ni ya mneti na huku hivi mtaani. Wananitambua kama Karuruma.
Kama Karuruma. Karuruma, ningetaka kujua ama watu wangu wa power wangetaka kujua ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa place inaitwa Ndei ya Ng'ombe. Pale Ruthigiti. Nachu Ward. Kuzaliwa sijazaliwa Nachu. Nachu ndio madhe yako. But mi nilizaliwa place inaitwa Mai Mahiu. Nilizaliwa Mai Mahiu.
Ulizaliwa Mai Mahiu. Okay.
Hiyo ni Nakuru County.
Nakuru County. Mai Mahiu ni Nakuru County. Ukazaliwa Mai Mahiu.
Nikagrowia huko. Kugrowia huko mashida zikakuwa mob hivi hata sikuweza kusoma. Nilifika class 7 nikaacha shule. Sababu yenye ilifanya niache chuo ni mashida za mtaa. Juu first of all, mi niko tu na mokoro, mi sijui babangu. Sina baba, mi sijalelewa na mzae.
Oh, ulijikuta uko tu na mama.
Nilijikuta tu niko na mama. Sasa huyu madhe alipata mzae mwingine, tuseme stepfather. Alipataka bwana nikiwa kitu, nilikuwa mkubwa wewe, nilikuwa kitu mtoto anajijua kwa kitu PP1 yuko class 1. Nilikuwa najijuaga, akapata mzee. Venye alipata mzee, huo mzee alikuwa wa Monyota. Ni yule mzee yani, sasa huyu stepfather alikuwa anakunywa pombe nini nini.
Huyu stepfather sasa.
Hakuwa anaweza kusaidia, hakuwa anaweza kutusaidia. Sasa unaona sasa mamangu ni alikuwa anang'ang'ana na sisi shule nini na sister yangu wakubwa. Sasa sister yangu first born alikuwa anasomeshwa na kuka yangu, sasa baba ya mamangu. Na huyu second born tulikuwa na yeye. Sasa mamangu ni anateseka, anaenda vibarua, anatulipia shule. Huyu mzae tu ni pombe pombe. Hakuwa anaweza kutusaidia. Sasa mkoro wangu akakazana na sisi. Alikazana na sister yangu akafika class 8. Sister yangu kumaliza class 8 akaoleka. Mimi ndio huyo sasa tunang'ang'ana. Katika hizo harakati tukapata tu brother tuwili tudogo. Sawa wadogo wangu sasa. Mama yangu akateseka na sisi. Ikafika mahali sasa huyo mzae ikafika mahali akaanza kupiga mokoro. Venye saa mokoro anapigwa anaenda home. Sasa kwa kina mokoro ni place inaitwa Limuru. Sasa tulikuwa tunapelekwa Limuru. Tukienda huko tunaenda shule za huko.
Katika hiyo harakati nikipelekwa zile shule narudia darasa moja. Tunakaa kaa kitu kama miezi 2, miaka 2. Tukikaa kitu kama miaka 2 huyu mzee anarudi. Wanaongea, mkuru anarudi. Tukirudi tena Mai Mahiu, narudia darasa. So unaona saa katika masomo zangu nikakuwa bado na challenges. Juu hii kurudia rudia, ilifika mahali nikaona as in saa nimekuwa kuka wa primary sasa. Juu rika yangu yote ishamaliza shule.
Walimaliza shule.
Mi saa niko bado primary. Challenges zikiendelea sasa ilifika the moment huo mzee alipigaga mama yangu vita sitawahi sahau. Alikuwa anamwambiaga atamtoa macho akule nazo ugali.
Mkisikia?
Tukisikia. Sasa sister yangu huyu mkubwa, huyu saa mwenye tuko naye huku, ni yeye tu alikuwa anang'eng'anaga tu kusaidia mokoro. Mi pale mi ni mdogo siwezi hata msaidia. Mi nikulia tu nalia. Mamangu saa alipigagwa. Jicho ikafura hivi. Alikuwa ang'olewe jicho.
Hivyo tu alikuwa tu anasema atamng'oa.
Alikuwa amng'oe jicho. Sisi ndio sasa tukaenda kwa ukaangu. Sasa kutoka hapo na hapo mamangu hakurudiki kwa huyo mzee. Juu alionaga hapo ni kifo. Alikuwa uliwe. Sasa unaona tumeenda na brother yangu wadogo, pia sister yangu. Katika hiyo harakati sister yangu akamaliza class 8 akaolekaga akatuacha. Sasa unaona tumeachwa mimi na brother yangu wawili. Mamangu sasa ikafika mahali, unajua saa hawezi kaa home na ako na watoto. Saa tuko hapo. Mamangu ikafika place tukarudiki tu hiyo Mai Mahiu, baada tu kurudiki kwa huyo mzee. Akachukua nyumba, akaanza maisha upya. Tukaanza na yeye akaanza kung'ang'ana, kukazana hapa na pale, tusome nini nini. Katika ile harakati bado akapataka mzee. Akapataka sasa mzee, sasa huyo mzee wako naye hadi wa leo. Hadi wa leo wako na huyo mzee. Huyo mzee kitu ya kwanza akunyuagi, ni mzee tu mzuri ametulia, apigagi mokoro. Hiyo ndio kitu yenye tu nafurahiaga.
Sasa alitoka kwa yule alikuwa anampiga.
Alitoka kwa yule mlevi.
Akakuja akapata mzee mwingine.
Sasa amepata mwingine.
Tutigukua ngoro atumia, hatutakufa moyo, tukitupa tunaoleka.
Bas. Sasa amepata huyu saa mwingine. Huyu alikuwa na kazi huko Mai Mahiu, alikuwa anafanya kazi ya butchery nini nini. Sasa huyu mzee akamwambia aje, akauliza mama yangu, akamwambia mimi niko na place fulani naweza kupeleka. Mimi sitaki tukae huku, juu unaona huku tuko na vijana na pia bado nyumba nalipa. But from the first step damu yangu na huyu mzee hazikuwa zinasikizana. Juu unaona mi bado mi ni mkubwa najielewa. At least hawa wadogo hawakuwa wanaelewa sana. Mi najielewa. Sasa sijui damu zangu na yeye kutoka the first time hazikuwahi sikizana. As in, alikuwa mi ananitesa, anani mistreat vibaya, alikuwa ananichukulia vibaya.
Sasa huyu amekuja na hakunywi pombe.
Huyu sasa hatukuwa tunasikizanaga.
Oh my God.
Sasa mkoro wangu huyu mzee alikuwa na shamba. Alikuwa na shamba na amejenga. So akaambia mamangu nataka tuende Ndei ya ng'ombe. Ndei ya ng'ombe ni Kiambu County. Mkoro wangu juu anajua shida zenye amepitia. Akamwambia ni sawa, mimi nitaenda. Hata kulima nitakuwa nalima.
Nalima.
Ndio sisi tukachukua gumosi gupili mpaka Ndeiya. Tukaenda kwa huyo mzee. Tukaanza maisha huko sasa. Tukaenda shule. Sasa tukiwa huko Ndeiya mambo ikakuwa red hot sasa. Mimi na mzee hatusikizani. Hiyo kitu nilikuwa class 4, kitu class 4, class 5. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafika class 7. Mzae tunasikizana kweli. Nakumbuka kuna siku nilipigagwa vita. Hiyo vita sitawahi sahau. Sijui kama naweza kumbuka vizuri. Kuna kitu nilikuwa nimefanyaga, sijui nini nilikuwa nimefanyaga. Sijui ni kama ni kazi alikuwa ameniachia nikakosa kuifanya. But nilikuwa niifanye the following day. Kukuja. Huo mzee wacha akamu, ulifanya kazi yenye nilikupea. Si kufanya. Nilipigagwa vita, ushaipigwa vita, unafura mwili mzima. Yaani sasa hata press umefika unapigwa usikii uchungu. Kupigwa hiyo vita. Mimi nikaona huku siwezi kaa, huku nitauliwa. Wacha mimi nijipee shughuli. Sasa hizo mimi ni mdogo. Sijui kwenye naenda. Mimi nilienda tu kuenda tu, nikatoka home nikaenda, hata hakuna mwenye niliambia kwenye nimeenda. Nikapoteaga nikaenda. Hiyo time nilikuwa nimefanyia mtu kakibarua, nilikuwa na kitu so 3 kwa mfuko. Ndio mimi nikapanda gari, nikaenda place inaitwa Kikuyu. Kufika Kikuyu.